Nataka tuondoe kabisa changamoto ya usafiri Mafia, tuondoe kabisa hiyo ni historia. Serikali ya awamu ya tano haitaki mzaha, na kuondoa kabisa matatizo sugu ambayo inataka kuwa kansa kwa wananchi wa Tanzania. Tutakuwa na vivuko viwili vinapishana. Kwa hiyo leo utatoka sehemu yote ile, unakuja kama una gari yako moja kwa moja mpaka hapa. Kwa jana mwenye kivuko pale alikuwa ananiambia, mkuu wa mkoa, leo mwananchi anaweza akatoka Pemba siku hiyo hiyo moja, anatoka Pemba anakuja mpaka Dar es Salaam, anaweza hata akapitia Zanzibar, awe Dar es Salaam, anapanda basi anakuja mpaka Nyamisati, anafika Nyamisati saa 7 saa 8, anaingia ndani ya boti hii, meli hii, anafika Mafia siku moja.
Wakati ninafika Mafia hii huduma ya meli ilikuwa hakuna. Sasa hivi tunashukuru kwa sababu huduma ya meli inawasaidia sana wananchi wa Mafia, hususan wanaofanya biashara, wanaopeleka mizigo yao kutoka Dar es Salaam kuja Mafia na kutoka Mafia kwenda Dar es Salaam. Na kama ulivyoona mwenyewe mwandishi wa habari, hali ilivyokuwa nzuri. Tumetoka Mafia mapema na tushafika Nyamisati mapema. Tunategemea kufika Dar es Salaam muda sio mrefu. Kwa hiyo huduma hii kwa kweli ni nzuri, na kama itaongezeka, itaboreshwa, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Dar es Salaam Mafia zitakuwa kama sehemu moja.
Tukitoka huko tunapanda gari kutoka Dar mpaka Nyamisati, tunalala, tunakesha hapa, inabidi kwamba utumie gharama ya kula. Ukimaliza kutumia gharama ya kula, asubuhi unaingia kwenye boti, vyombo vyenyewe vya boti ambavyo vilikuwa havina uhakika uliokuwepo kamili. Lakini sasa hivi serikali kutuwekea meli, nasema imetusaidia, tunashukuru na iweze kutusaidia tupate usafiri. Mimi ninachoomba iwe kwamba kwa kila siku kama pana uwezekano iwe inakwenda inarudi inakwenda inarudi, tupate wepesi wa usafiri.
Tayari nimefikisha chombo Nyamisati na tayari abiria kama mnavyoona wanashuka katika chombo chetu cha Nyamisati MV Captain 1. Tumemaliza tayari majukumu yetu vizuri, na nawaomba wanawake wenzangu waje kwa wingi katika mambo yetu haya ya nje, wasome watu kwa wingi, wanawake kwa wingi wasome mambo ya nje za watu nyingi. Watu wanakuamini na wewe unazidi kujiaminisha kwa watu zaidi, kwa wanawake wenzio wanakuwa wanatembea na hawana wasiwasi, wanasafiri na chombo bila ya wasiwasi, kwa kuwa wanaona anatupeleka ni mwanamke mwenzetu, kwa hiyo wanaamini zaidi. Kwa hiyo naomba wanawake wenzangu wajitokeze wengi zaidi kusoma hili somo la mambo ya injini za meli. Asanteni.